Unajua lazima cheki hivyo ndio inakuanga una umecheki venye ma podcaster au ama ma vlogger msee ana set up kitu alafu ana nini. By the way, sisi fake. This is So actually imekuwa kitu stuff tumekuwa tukiongea sana and we thought, yeah, it's something we like doing.
On a Lighter Note. Yeah.
Hopefully nyinyi mtapenda tukido na we just do it. So the podcast inaitwa On a Lighter Note. Juu mazee life imekuwa serious mazee, like, you know.
Yeah, it's never that serious also.
Hata tumefunga jana, tulifunga jana.
Tulifunga jana manze na hata
Tumefunga jana na bado leo tuko kazi. Like everything is so serious.
manze na hata hakuna mkuchu.
Alafu kusota bado kusota ni serious, unajua?
Sadly tumesota.
Mazee.
Hata cheki tumblers na shit.
Mazee, unajua tunakata maji na kusema ukweli ni H2O because as in it's okay, but you know ile siku if you work hard, you stay determined and you push through,
H2O literally. But anyway, it's fine. Ushakuwa pepe. Njo pepe minambo.
you will make it.
Awe wacha.
Lakini kusema ukweli, this is just a podcast that we just on a lighter note is just about vitu ni serious sana, so it's just a place to come and kuongea.
Mhm.
I will talk about the week that has been, vitu zime happen in the past week. We just keep up, have nice conversations, kupiga story tu like my boys.
Yeah. Yeah. Story tu.
Huh? Mi hapa hata tumejiintroduce hata.
Basically. Bado bro.
Mi najua mi sijulikani.
Ai, mi hata mi sijulikani.
I am a summer bunny. Nimetoka sikaangi huku sana, nakaanga ile side ya Kino.
UK.
Yeah, United Kino. So I just flew in Kasose Sako, nikafika the stage.
Mhm. Mhm.
So nikalanda hapa kwa stage pia through the stairs, unajua, taking flights of stairs.
Stage.
So
This is the letter note we are talking about.
by the so tutafanya intro session, to be honest, let's be a bit serious, to be honest. So wacha nianze na
No, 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 no.
nini?
Best for last.
Aujo ladies first.
Sasa basi hatujaita.
Lakini to be honest, we just hiyo ilikuwa njia ya kuintroduce.
Hakuna dem hapa.
It's just two guys, hakuna dem. So no ladies first.
Hakuna dem sadly.
So mimi naitwa Capacity.
He has the capacity.
So capacity, in time tutajua the meaning behind our names as we go.
Capacity.
But for me it's capacity. Basically I believe anyone and everyone has something in them that can allow them to achieve or pursue greatness. So hakuna mtu ako limited, and that's why me choose to go by the name Capacity, because we all have that in us.
Hey bro. What? Sasa nitatopaje hiyo?
Wewe sasa nani hakujui?
This is recorded in front of a live studio audience.
Yeah?
Anyway, mi naitwa Man with the Bass. Reason, yeah, ametoa reasons mingi sijui ati oh, everyone has the capacity. Me, I just have the voice. So that's just basically it, man. Uma mdomo nini wewe?
Sasa wewe buda, sasa hiyo ni nini?
Hiyo ni nini unamaanisha?
Ati you just have the voice.
Yes, ndio bro.
Si basi uende The Voice UK.
Anyway, this is us.
On a lighter note.
This is On a Lighter Note.
Yeah.
Hope you'll enjoy. Hope you will engage with us on social media, whatever, everywhere. Ukituona mahali huyu jamaa ni mrefu kwanza. Let me tell you.
Ah.
Unaona vile ameketi saa hii, amekunja miguu mara. He has two knees kan kaka.
Lakini unajua, but you see, it's a blessing, no?
Kama eh. Yeah, for sure, for sure, for sure.
And that's why we get the privilege of calling ladies shorties. Juu
What?
hapana, lakini unacheki, yeah, cheki on a serious note.
Yeah, that's true.
Yeah, ini on a lighter note, basically mazee, ukikuja hapa hivi ukiwa ume serious, tutajaribu hata uloosen up kidogo, una get, huh?
Mm. Yeah, for sure, for sure.
So kama uko na chai, kahawa, coffee, maji, 18%, 40%, hamsi, whatever, 90%, yo, just get a cup of it.
Mm. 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 Whatever. Kwa raha zako.
Na to chill hapa hivi to vibe kimoja, and then as time goes, you get to know us, we get to know you, and we get to discuss.
Mm.
Na tuone hii Kenya yetu inaendaje, dunia inaendaje, mazee, Omicron, by the ni kungori.
Mhm.
So
Lakini niliambiwa si serious sana kama hiyo ingine.
hiyo ingine ni gani?
Si hiyo COVID ingine. Hiyo ingine ilikuwa na jina.
Eh.
Z ko
Kulikuwa na jina kaa sijui nne.
Kulikuwa na
Ni Greek alphabet.
eh?
oh, kulikuwa na anyway, your story.
Anyway, whatever.
For more information, mazee, go to relevant to the right websites.
moh.com.
For ni MOH. Ni MOH, no.
Ministry of Health.
As in honestly, hatutaki kunini. I think for the best information heri uende tu kwa MOH, because that's where now you get accurate info na unajua like what to look out for, how to keep yourself safe.
Yeah. Yeah, for sure.
Tukiendelea kusonga. So hiyo ni basically the intro. You guys have been here, whether it's 1, 2, 3, 1,000, 2,000, 36, 20, random 4 to be honest.
Four, whatever. Mm-hmm.
Yeah, we welcome you to On a Lighter Note na maze. Hatutaanza na like, subscribe, si tutasema tu enjoy. Unacheki?
Enjoy.
Jienjoy. Ukibambika wewe unajua cha kufanya, unacheki? As we go.
Share, whatever. Hatasema hizo. Let's go on to the topic of the day.
Sawa. So topic of the day, najui mazee kaa itakuwa topic ya kwanza. Okay, it's on a lighter note, bro.
It's fine.
It's on a lighter note.
Like whatever, man.
So hadi tunaangalia watu kwa audience, studio audience hapa hivi. Unajua this program is filmed in front of a live studio audience. So tunaangalia wase wako hapo hivyo. So topic ilikuanga, and I don't know if it's nika it's a paradox, but wacha tuseme tu, maybe you guys will help us kuipatia clarity.
Mm-hmm.
So the thing is, mazee, maboys wanateta, madem wanateta, as in kuna venye hakuna peace.
So, uh-huh, uh-huh, uh-huh.
Si ndio?
Mm-hmm.
As in maboy wanasema mazee siku hizi bro kauna ka kitu mazee huwezi pata dem poa. As in like ladies mazee kauna do mazee heri tu focus on yourself, unaona?
Mm-hmm. Yeah.
Focus on your life. Ukipata ka kitu then uingie dating scene, unaona? Hivyo ndo maboy wana feel.
Nakupata.
Lakini saa madem pia wana feel, me honestly mimi sitaki kuingia siko sure unless uniambie wewe.
Na madem pia. Sema tu yani usiogope.
Sasa wewe tuambie.
Madem hawataki kuingia kwa relationship na msichana do already.
Bana.
So
But sa the thing is, sasa tulikuwa tunafikiria hii story ilianzaje? You get how money come to be the main focus of everything, bro.
how, yeah.
Like everything, like kasi do, you're either lacking ama you're missing something ama utakikani.
Kuna kitu una.
And I know mazee, si wote tumepitia situations that have shown us some few this, like it's a bit true.
Yeah, for sure.
But tulikuwa tunataka kujua, okay, value ya money ni maboi wakipata do, they now start pampering ladies. Or is it that guys who introduced ladies to money, or money as a show of love and companionship, ama hata just to be a good friend, like ni guys will introduce ladies to money by when they have dough they approach now the ladies, or is it now ladies who started demanding for money, who introduced this thing of money being the center of everything?
Mm-hmm. For money.
So hiyo ndo topic yetu ya leo, na I'm not sure if we'll end up with a solid answer, but it's just a discussion. We don't have to end up with a conclusion, to be honest. It's just getting to my opinions tukiona vile tunaenda. Na mazee, kama uko na opinion strong, please, si tunataka ma keyboard warrior, ma Twitter fingers, ase wote buda, type, type hadi keyboard yako ikiharibika, buy ingine, type tena.
Type, type.
Unacheki? Hivyo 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 hivyo. Phone yako kaa ina charge, weka kwa charger, type, unacheki? Twende hivyo. So acha tuanze na opinion ya man with the base. Acha aike baseline.
Anyway, this is how I feel, yeah. Generation yetu ya sahi, let's say from 1990s till up to date, I'm very sure parents wetu walikuwa si wase wado. In terms of penye walianza and how they expressed love to each other was not about extravagance.
Lakini sasa ebu elaborate further.
Yeah. So like for example, I'll talk about myself, yeah. Paro wangu na masa yangu, mzae na madhe, hawakuwa do ilikuwa shida because madhe anaweza toa, mzae anaweza toa. Kama mzae ana, madhe anatoa, kama madhe ana, mzae anatoa. So it was not never an issue, yeah. But as things went on, vitu zimeanza kuchange, vitu zilianza kuchange. Wasee wenye wako na do, I feel like also tunaweza ongeza kitu kama life pia. Life pia ilichangia hii stuff.
Kiaje?
Kwa sababu when as life got harder, si kuna time tulikuwa tunanunua mkate 5 bob. Sasa hivi mkate ni sijui 60 bob.
Ulikuwa hiyo time ya mkate ikiwa 5 bob?
Nasema tu yani, si niliambiwa.
Ni confirm tuja labda wewe ni nini? Mtangaza wase watendawili, watangaza wase.
Mimi ni mhenga.
Wahenga, mtu anaweza kuwa mhenga.
Sasa nimekuwa mhenga tena.
Mimi ni ancestor.
Bana. Sasa ukitaka kumwagilia drink ancestors unapatia tu msee.
Mau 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 warrior.
Anyway, check.
So time yenye vitu zikakuwa hard and the people who had were at a better place. Yeah, exactly, si ndio?
Yeah.
So if you ask me, let's say kama ni dem, naweza sema hii kitu ilitoka kwa fuck, you know,
Ngori.
because kama ni dem alikuwa na doa alafu mzee kijana akamwendea.
Buda, umefanya hapo paradox maze.
Bro, kwa sababu sasa imekuwa noma, 'cause kama ni mama wa Hari ako na do, mimi ni muende, mi nimeanzisha hiyo stuff na nikakuja nikaambia Alex,
Hauwezi elewa. Lakini unajua juu at least kenye umesema in the past, wacha tuseme tu building on your point, nini was in the past kulikuwa na lot of patriarchy ilikuwa very rampant, na get as in buda, check mtanichekia kayo jina nimeitumia vizuri.
mi sijaget, bro. Patriarchy.
So lakini as in kitambo it was more a male dominant society, so I think there were more cases of men having than and ladies being the guys, or I mean lady being the people who don't have. So I think point yako inaweza kuwa valid juu unaweza pata because us wazae, the guys who had, they look like the solution providers, they look like the people who have give you a situation where you have less problems or less problems of basic need level, kitu kaa hiyo.
Yeah. So now, just to build on that, yeah, in the TAC, Traditional African Community of Society, let's say unaenda kuoa, lazima ukuwa unaweza kuchunga udem. But kuchunga udem inamaanisha nini?
Yeah, very true.
Get? So it's all about that family. So kama unaweza chunga udem,
Yeah.
they accept you.
Yeah, wanafeel ni ka you're the right person.
Kama yeah. Kama huwezi chunga,
Ilikuwa issue, ilikuwa tricky.
so hey.
Lakini unajua ni kweli, when you had, you seemed like a more fitting suitor.
Yeah.
Wanawase walikuwa wanaona like you are again like more of a real man or a real family man who tukipatia our daughter man hata hustle. So maybe your mentality iliingia pia kwa the kids, whereby I need to look for a guy who is stable, na stability ikakam in more of the sense of financially stable or wealthy.
Hata hustle, hata umia mwenye amejiweza.
Juu kitambo labda doa ikuwa mob, lakini wealthy in terms of ka ilikuwa land, all these things. But now I think nowadays the most common measure of wealth ni do.
Yeah.
So I think that's the most common measure of if you're stable or you're able to
To take care of the daughter or something. Yeah.
maze. Mi pia naweza fikiria like mi my idea would be also venye life imegrow, venye tu Man with the Base amesema, like vitu mob zimekuwa, money imekuwa the way to access everything. Like kitambo, like you and your neighbor, I didn't have to buy anything from your money. Like I could just come to you and tell you I have this problem. And because it was a very tight, societies were very tight knit, and you care for your neighbor, your neighbor's neighbor, una get like there were ways of accessing things just through pure level of humanity and decency.
Yeah.
Lakini nowadays with technology coming in, development, hizi stuff zote, internet, all these things, I think, and also capitalism and all these other things, like everything has a monetary value to it.
Yeah.
Like hata ka if it's a cup, if it's a tumbler, it's one bob. If it's a pair of shoes, it's 200. Kuna ya 200, kuna ya 500.
Yeah.
And the thing is, all this information is so readily available to know how much everything costs. That's why msee anaweza kuangalia hivi aseme, ka boys wetu hapa hivi nyuma, aseme, "Hey, umevaa tisho ya black inaka, let's say King's Collection, au umevaa inaka Gucci." So anajua huyu msee anakupea value ya huyu msee amevaa so saba ama amevaa 50K, nini nini.
So saba.
So like because everything has a sense of monetary value to it, ka if let's say it's not bad to want things, because we all want things, we all have dreams for the future, but maze life ni hard na kuna mtu anataka kuspend 50 years chasing after your dream.
Yeah. Yeah, for sure.
Maze you want to see how do I achieve my dream and still get a chance to enjoy it.
To enjoy it. Yeah.
So again unaweza ita hizi vitu shortcuts to a point. Sometimes inaweza kuwa shortcut. So like how do I access these things easily? So see the person mwenye ako na hiyo do ya ku access hizi vitu zote, kani PS5, kani range, kani shamba, kani apartment, unaget kuna ule msee anaweza access easier than mtu mwingine. So you become more drawn to umse because ina feel nika umse akona a better chance of helping me get to where I wanna be. Hata si lazima kuwe na hizi ati sponsor mentality ama nini. It's even like when you look for your mentor, you look for somebody who akona easier access to knowledge or who has better experience or who has a wealth of knowledge, unaona?
Who is above you. Yeah, depending on what their forte is.
Unatafuta ule mse ako fiti. So inaweza kuwa that hata ukitaka kutafuta, tuseme even if you're looking for a guy or a girl, Kuna venye kuna vitu utatumia kuna narrow out wase.
Yeah.
So unaweza pata kuna ule msee juu yeye ana value do na access to things, atatafuta ule msee mwenye ako na hiyo wealth in terms of money. Unaona? Juu kuna there's some ladies who priority si do, maybe atafuta msee character nini. So wealth ya huyo dame, wealth in her mind is somebody who has a good character na mtu tunaweza do shit na yeye.
Yeah.
So I think it's even how what you value. Na saa as time goes, more and more people wana value do. So more and more people wanaona msee ako na do as the best person.
Yeah.
Hapo tumeenda deep, mazee.
But I also feel like for not all, a few chicks here there. Let's say when you're daddy's girl nini nini. So you're always looking for a man who's like your father.
Yeah, father figure.
Bro, na unajua hatuwezi kuwa kama mzae, man.
Eh, ni kweli.
So like let's say in terms of financially, let's say kama wewe you're very timid, you're very chilled out and nini, and your father is very, he always fights for your rights. Mkienda kwa hoteli, mbona food yangu imepoa ni nini, lakini umechill tu. So ata feel ni kama you're missing something.
You're missing something.
So hiyo ndo anaenda kutafuta huko nje.
Eh, ni kweli.
So it's quite hard to actually pinpoint where it all began, because there are a lot of factors that come into play.
Yeah.
Because kuna kama let's say kama aliraised with a single dad.
Yeah. Yeah.
Boom.
Lakini pia kuna side ingine, pia kuna side ya maboy. Unajua even guys, I think even us inherently kuna value tumepatia money, let me call it indirect value to a sense. Unajua unapata boy maybe alikatia certain lady, akalengwa, which si wote tumepitia. Ka hujailengwa, please show us your ways.
Lazima. Wewe.
So unapata labda alilengwa, si ndio? So yeye ana feel afu labda that lady akaingia box ya a guy who's maybe better off financially, lakini maybe haikuwa juu ya do, maybe boy alikuwa na better vibe ama walikuwa na vibe, walikuwa tu na gel tu a lot better.
Yeah. Yeah.
Lakini boys una feelingi ai, huyu msichana drive, no wonder udem alichukua, no wonder udem amemuendea nini nini.
Ndio wonder amepata huyo dem ni nini, yeah.
So hata wewe una feel, so hii side ya how is it guys who introduce other ladies to story ya do? Juu unapata huyu msee akiwork hard afike labda seme 25 26, akona kasalo hivi nini, anaingisha some decent money, unaona?
It might be.
Atafika place aseme wow, lazima ni revenge sasa, una get?
Yani chafue ama sijui ufanye nini, whatever.
Wacha nichukue hii do ama nichukue hii do nitafute dem. Hata mimi nianze oh, venye nilifanyiwa na hao boys, hata mimi maboys wengine watatii. So hadi wewe unatumia money as a way of showing value to the lady.
Yeah.
So hata una train huyo dem that if I give you money, you should know I love you. If I treat you, if I drive a good car, you should know, unaona?
Yeah.
Sasa hadi una indirectly train dem that nini, do ndo bora niko na do unafaa kunipenda, na do ndo a way of showing you that I am the one for you.
Yeah.
So hadi wewe nika you can find even an innocent girl, alafu uanze kum indirectly train hivyo, as in that because you have money she's supposed to choose you, or money should be everything to her ama nini.
Yeah.
And then you know some people actually fall into that trap because you won't do it forcefully.
Yeah.
Utapata tu unamwambia, you see you may not have genuine intentions to her, lakini unamwambia we go Naivasha, we go nini, we go juu for you you are revenging, lakini yeye anafeel labda amepata the one.
Yeah, we go in, let's go for a drive. Yeah. Yeah, and I feel kama the one. Yeah, for sure.
So na wewe unamuonyesha because at my level huyu boy anaweza nipeleka Naivasha na huyu mwingine haezi, nafaa niende na wasi wanaweza nipatia the finer things ama the nini.
Nimepeleka. Yeah.
Lakini pia hiyo stuff inaweza kuwa na ka paradox pia. Juu hata ukipatia dem aende Naivasha, si ni yeye anakubali kukuja.
Bro, kila kitu. It's all siende amekubali hiyo stuff yote.
Yeah, do.
Like let's say no, hiyo tutaongea baadaye. That's another topic, a whole other topic, because I feel like whatever you allow, I mean, si amekubali, yeah, si amekubali, tuende.
Yeah. True, everything is a choice. There's a level of choice. Yeah.
So like this stuff no.
You know, ma.
No.
But money has always been
But do ni poa. Bro, do ni poa.
I don't poa.
Usikatae.
Hadi mimi nataka kubuy Golf R. Na sina hiyo do.
But do utafute mama.
Eh, hapana. Eh, bro. No.
Akikuja akuambie bro, ndo hii, this is 2 million or fine, here are the keys.
Here's the Golf R.
Ndo ile logbook iko empty, andike jina yako.
Mimi nataka so acha nifanye. So hii Golf R, so this like is the reward. So mimi nataka hivi niseme all right. Juu unajua ni Golf R. So lazima nifikirie in terms of reward, responsibility, relationship, respect, Random words that start with R. Juu unajua ni anti wa Harrier. Unajua? So iko hivyo lakini lakini sio cheki, to be honest, lazima ukumbuke the D. Unaona?
Hmm?
Dignity. Juu inakuanga lazima ukumbuke lazima ukumbuke the dignity.
Bro, hapo umenipoteza kiasi lakini sawa. Kama sijazoea.
Ukumbuke mazee atakani Golf R na mazee na Karavre, lazima unini ukumbuke mazee what are you giving up?
Mm. Oh, yeah, like sasa tu, kwanza si tukiweza jua wewe, yani wewe kazi uli huku hiyo si jasho yako.
Juu unajua ndai yes itakubeba, itakupeleka places, lakini huyo madhe atakuwa amekubeba ufala.
Mm.
Unacheki?
Mbaya. Mbaya. Wallahi. Hiyo hiyo mbaya.
Ni kweli unaona? Juu hadi yeye inamaanisha I have boiled you down as a human being who is buda hadi kidney ni milioni and something. Unaona?
Bana.
So hadi wewe monetary wise hata hatuwezi kukuvalue.
Bana.
You're beyond value, unaona? So nimekuboil down from infinity value, nimekuboil down to ni 3M. Golf R ni 3M, si ndio?
3M, yeah.
Nimekuboil down to 3M. Hiyo ni kama kidney mbili na nusu liver, unacheki?
24.
So cheki.
Eh,
Kusema kweli, as in amekuboil down to that point, and from that point hata haikuona as anything else.
hata kuona the same.
So you've lost the whatever you could have as dignity and the buda, autopilot.
Yeah. Then also anaweza kucontrol na hiyo moti, bro. Wow. I want you to come here. I bought your car. We?
You don't have fuel, anakuwekea. Alafu anakutrack na track.
Anakuwekea come. Amebandika tracker unadhani logbook. Eish, boss.
Alafu kusema kweli hakuna kitu ya free. Hakuna kitu ya free.
Yeah, there's nothing for free.
Buda, hakuna kitu ya free.
So we danganywa.
So, Hata lakini oxygen is free.
Though usiingie HDU lakini bro, hiyo stuff ni lit. Hiyo oxygen ni lit.
Lakini saa kusema kweli, money is good, but I think being able to, I'm not saying you don't have to work extremely hard, like usitafute the hardest way to make money, like work smart. I think working smart is better, because guys who worked smart are the guys who invented the internet, are the guys who, because msee mwingine akisema, akasema hata kitu kama Amazon, msee mwingine akisema ati I want to take a flight all the way to Majuu ndo ni buy viatu 10 pairs, so pay me, no ski.
Yeah.
That's like he'll spend like what 2 weeks kwa hiyo hustle yote.
Yeah.
Lakini somebody who works smart and thought, it's not being lazy, it's being smart, whereby can I invent a platform that unaweza purchase ukiwa kwenye huko na ikamadi kwako.
Unaweza buy and then deliver it here.
So I think working smart is the thing. You need to work smart, because I think when you work smart na get hiyo do na uachieve your success ama buy hiyo ndai, there's a lot more joy and fulfillment in that.
Mm-hmm. Yeah.
Because maze, imagine umekaa tu hapo, you know everything around you is, you own it, you did it, you no, uko hiyo boss mentality.
It's yours. Yeah. Mm-hmm.
So end of the day ukibaiwa kitu, bado kumekaa kwa apartment ingine wherever, ataka uko na a big mansion, and you know you didn't work for it, you didn't buy it, and the person can come and take it at any time.
Yeah.
There's always a level of fear and dissatisfaction.
Yeah, you never know what might happen.
Maze,
Yeah, naweza kuja amue, manze we nadai kutumia hii nyumba pia leo.
bas.
So utafanya utapigwa exile.
Alafu unaona.
Umekuwa ukiringa huku.
Hata hiyo Golf R nikibaiwa sahi bro, maze, niko na do ya kuiweka ngata. Niko na ndoo ya ndoo.
Eh, eh, eh.
Lakini unajua ndo maana, ndo maana, ndo maana, ndo maana, ndo maana nilikuwa nasema ndo maana.
Ndio maana. Ai, hauna hiyo ndo.
Ni ndo maana. So cheki. Alafu maze break ni kula ndo maana. So maze, you see, it's about you, hata hiyo kungoa nimengoa on purpose ndo kuleta nini comic relief. So, but anyway, I think your story, it's not easy to see who started it.
It's a lie. Yeah.
I think because all of us as people kuna different intentions.
Mm-hmm.
And I think money at the end of the day is just a tool. Money inanga emotion, money inanga nini? Inaitangwaje? Haina feelings, haina nerves.
Jani, like it's just an exchange.
Exactly.
Like
Kuna msee alisema you can lose the one you love, but leo na kesho, kama leo $100 bill today will still be $100 bill tomorrow.
more. Yeah.
So money is just a tool for you to use to get to where you want to be ama whatever. So I think it depends on the intentions behind the person using it. Hiyo ndio ina determine venye vitu zina flow.
Yeah.
So I think hata kama uko na do, just have good intentions. Kuna swali sema hadi the more you earn shouldn't be the more nimesahau quote, man. So ilikuwa like the more you earn, the more your spirit of giving should increase.
Mm-hmm.
So it depends on intention. I think the more you get, just ensure you have the right intentions. Usipate kiburi sana, una get, because it's good to be proud of yourself, but don't be proud to the level of kusahau where you came from, and there are actually other guys who want to be like you, going through the same struggle as you.
Yeah. Yeah.
So wewe ndo unafaa umsupport ama umshow guidance ya kufika kwenye huko.
Yeah.
But Joe, history ya do, whoever loves money, I think we all love money.
Ah, no.
Si ndio?
Bye. Bye.
Bro, wote tunapenda do. Ama unataka kusort, unataka kusort.
Zi.
We all gotta get it.
Never ever.
We all gotta get it.
Gotta get it. You go get it.
If I go get it.
Yeah.
Eh? If I want it, I go get it.
I go get it. Feel like ni kama tumeanza kuwa serious sana. Omsa ameongea vitu zingine heavy.
Eh, maze.
And I feel like I also need to give you one point yenye inaweza kuwa a very huge factor when it comes to money.
Eh, heavy, si ndio? Eh, lakini unaweza sema point mzito because you have a weighted voice. Bro, so ulikuwa unasema kitu.
So also I feel like upbringing is a whole thing.
Yeah.
Because the way you're brought up might determine the way you think to some extent and the way you view stuff.
Actually it does.
Yeah. So for example, myself, mimi, in terms of a relationship, do haikuangi it's a huge thing for me, if you ask me. But I've grown up in a family where it's all about love, it's all about helping each other, it's all about that. So money has not never been such a huge thing. I want to make money, bro. I want to make a lot of money. And I want to be wealthy, I want to be happy. But it has never been that thing that will, yeah, determinant ya kila kitu.
The determinant, the breaking point.
So I feel like pia hiyo ni a very huge factor. Even we can't say that imetoka ati maboy ndio alianza, madem ndio alianza, zizi zizi. So it's all of us. I feel like it's all of us. So yeah, man, tell us what you think, because we will see tuko tu,
Eh, tuko 50-50.
we are not sure.
Yeah, and especially because unajua, by the way, hatujasahau we are two guys over here, eh?
Yeah.
So especially the ladies, nataka kusikia hiyo point ni wewe tuseme hatusemi unapenda do, lakini unapenda do.
Yeah.
Nini nilifanya uingie hiyo mentality? Is it your upbringing?
Yeah.
Is it msee alikuintroduce? Inaweza kuwa ni mabeste wako walikuambia, bro, unasafaje huko nje na nini, hatuzafanya hii njaro na tu unachek.
Mm. Is it your mentors? Yeah. Yeah. Yeah.
So like anybody, guys, girls, if you feel like umeshikwa na hiyo story ya do sana, like hey, kama una do, walk out. Tell us what really ilikufikisha hapo, nini ilikubreak hapo.
Yeah.
Hata labda ni msee ulipatia msee love ako na do akaku heartbreak mazee.
Yeah. Mm-hmm. Aka heartbreak tu, yeah, man.
Eh, uko hapo tu unashangaa even when I
Kwanza unajua, kwanza hiyo heartbreak hiyo, kama una do uli heartbreak hiyo, najua maboy wako hivi.
wengi wengi buda genji
Wako mbogi. Kwa hapo manze wewe umenunua boti ya William Lawson, yeye amenunua Henny pale, amefinyia demu wako macho, demu wako ameenda choo 5 hours.
bana.
Ngapi? Bro, unacheza.
Yani mimi nakwambia situation kaa hizo, anything is possible. Juu, inakwanga nini? Inakwanga very tough. Eh? Tough.
Very hard.
Eh, TAF, toughash.
T for Tafash, bro.
Eh, so inakwanga very inakwanga ngori, lakini honestly just tell us nini imekufikisha hapo juu there's always a cause because all of us are born innocent.
Yeah. Yeah, for sure, for sure.
Nini ilifanya ukafika hiyo point ya like, bro, me if you don't have money I'm deeping?
Dash, dash.
Eh.
Because you can't cater for my nails. Just saying.
Example hatu nini?
Just an example. Kama nails zako, hizo ni zako manze.
Eh. Labda unaweza kuwa between a rock, a hard place, a harder place and another hard place. Unaweza kuwa hapo hivyo, as in hakuna, if you look hata ukiangalia horizon there's no solution.
Mm. Nothing. Manze hakuna light at the end of the tunnel.
Eh, so inabidi uingie hiyo route. There's so many things that can make you go that direction.
Yeah. Mm.
But I think tuambieni tu, because I think once we hear your comments tujue some of those things, then I think utapata msee soma comment aone, bro, siko solo, hata mimi nimepitia this thing, nini nini nini.
Yeah. Yeah, for sure.
But again, after a while you get to understand, okay, ilianza hivi, but how do I transition out ndo money square everything.
Yeah.
Una get?
Yeah. We can even have a live session where we'll read your comments, just discuss nini nini, just to better understand or figure out this out, because this stuff si rahisi, man.
Eh, juu eh. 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 But we'll just do it on a lighter note. Juu again we can't fully understand everything.
Yeah.
Ni story tu ya, our little knowledge nyinyi mko nayo, tukicombine inakuwa a lot more than we each
Yeah, for sure. Yeah, leo.
individually have. Una get? It becomes inakuwa cluster. Cluster, ni cluster. Ni cluster, si ndio?
Yes. Kitu kama hiyo.
Yeah, so maze, hiyo ilikuwa episode 1, Buddha, as in I hope tumeanza fiti.
Episode 1.
Actually we are very new at this. Si ni ma novice, newbie.
Yes. Yeah, novice. Inakuanga novice ama novice, bro?
Novice.
Wallahi.
Unajua vice ni nini?
No, vice ni kitu mbaya.
Eh.
Novice.
Novice.
Si pia hii si kitu mbaya.
Eh?
Pronunciation na Google.
Ati novice. Buda, kwani si ni warasta ati novice? Hiyo ni nini?
Mi ni mrasta bro, no vice. Anyway, yeah.
Eh.
This is our first hit in
Eh. Na sisi ma one hit wonder.
yes, tunarudi na ubaya. We'll be back like we never left.
Because we'll never leave you hanging.
Yeah.
Unacheki? Inakuanga hivyo kuna. So again, Man with the Bass, Capacity. This is On a Lighter Note. Na kaa inakubamba, chukua kadi, subscribe kwa hiyo story.
Fanya hiyo kitu.
Unaget? Fanya hiyo kitu, underline. Alafu at the end of sahi hatuna, lakini moving forward we'll always like give you a link for like the dopest new song we think on from our opinion tuna feel unafaa usikize.
Yeah, for sure.
Najua obviously we can drop some mainstream things or anything, but pia we'll do some YouTube deep dives.
Yeah. Kuna
Tunapata wale wase hamsikiangi kwa radio ama story kayo.
yeah. Bas, au wenyewe ndio tunataka sasa.
Bas, tunakupatia tu link hapo chini. If you want to have a listen, you listen.
Listen.
Ikikubamba, you can share or you don't.
Share.
It's up to you honestly, si ndio?
Tujengane man.
Sawa, signing out.
It's all up to you.
Na tuna signing hivi, tuacha tuwafunze our signature. Inafanywa tunaitwa On a Lighter Note. Yeah, na kupima, hakuna signature. So, signing out.
Peace.
Peace. Baadaye.